ZumaridiNews TV.
Katikati ya ibada ya leo, naalika uwepo wako Baba, naalika nguvu yako Baba, katikati ya ibada ya leo, watoto wako Baba, ukawatazame, ukawakomboe, ukawatazame, ukawakomboe wanao. Teremsha majeshi yako Baba, wewe ni Baba, tunakutegemea wewe mfalme wa amani, tunakutegemea wewe Mungu wa majeshi, tunakuangalia wewe Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba.
Mwabudu Baba siku ya leo. Tawala Baba, tawala Baba, tawala, tawala Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Tawala Baba, tawala katika ibada ya leo. Tawala Baba, tawala Baba, naalika uwepo wako, naalika nguvu yako, naalika utukufu wako, naalika moto wako, naalika nguvu yako, naalika nguvu yako, naalika Baba, nakualika Baba, nakualika katika ibada ya leo, naalika utukufu wako Baba, naalika nguvu yako, naalika moto wako, naalika malaika, naalika makerubi, naalika watakatifu, naalika nguvu yako, naalika majemedari, naalika majemedari, naalika majemedari, naalika nguvu yako, naalika moto wako. Safisha anga, toa giza lote, toa giza, toa giza ndani ya wanadamu, toa giza ndani ya wanadamu, toa giza Baba, toa giza Baba ndani ya wanadamu Baba, watembelee Baba, watembelee, watembelee, kawakomboe, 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 kawakomboe leo, watakase Baba, toa mazoea, toa mazoea, toa mazoea, toa mazoea, toa giza, bomoa giza, sambaza, sambaza giza lote, na bomoa, na bomoa, kamata giza lote, kamata giza lote, na sambaza, na sambaza, na bomoa giza katika ibada leo, na sambaza, waguse watoto, waguse manabii, waguse za kanisa, gusa kanisa, gusa mitume, tembea leo, naalika nguvu yako, naalika uwepo, naalika uwepo, naalika uwepo. Asante Mfalme Israeli. Tawala Baba, tawala Mfalme Israeli, tawala Baba katika ibada leo, tawala Baba katikati ya ibada leo. Tunakualika Baba, nakualika Zumaridi, nakualika Zumaridi, nakualika Baba, nakualika Zumaridi, mamlaka ya Bwana, nakualika Baba, nakualika, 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 nakualika. Naomba Baba, tenda Baba, tenda leo, mbingu zote zisimame na ishara yako isimame, mbingu zote zisimame na ishara yako isimame, mbingu zote zisimame, mbingu zote zisimame, mbingu zote zisimame, kuzimu yote ikateketee, kuzimu yote Uwezo wako Baba, pokea sifa na utukufu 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 Baba. Tawala kabisa Baba, poromosha ufalme wa giza, angusha Baba, angusha Baba. Mbingu zote, mbingu zote zisimame siku ya leo Baba. Tawala Baba, yuko ibada leo. Tawala Baba, tawala Baba, tawala Baba, katika ibada leo. Gusa Baba, gusa ukombozi wa leo, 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 gusa Baba, tunakutegemea wewe, wewe ndio Mungu wetu. Tuguse Baba, tuguse Baba, tuguse Baba, tutembelee Baba, tuguse mfalme, tutembelee Baba, kwa jina lako mtawala, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, mbingu lisimame Baba, mbingu lisimame Baba. Mamlaka ya Bwana Mungu Yesu. Pokea sifa, pokea sifa na utukufu Baba, pokea sifa na utukufu Baba. Angusha Baba, angusha Baba, poromosha ufalme wa giza Baba, poromosha Baba, poromosha giza lote, poromosha giza lote. Tunakutegemea wewe, wewe ndio Baba, tunakuangalia wewe, tunakutegemea wewe, tunakutazama wewe, tunakuangalia wewe. Wewe ndio ngao yetu, wewe ndio msaada wetu, tusimamie Baba, wewe ndio Mungu kwetu, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio ngao yetu, wewe ndio ngao yetu. Na walika uwepo wako Baba, naalika nguvu yako Baba. Asante Mfalme amani, asante Baba, asante Mfalme. Pokea sifa na utukufu Baba, pokea sifa na utukufu Mungu wa Israeli, pokea sifa na utukufu Baba. Wewe ni Baba, tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie, tuguse Baba, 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 tutembelee Baba, tuguse. Wewe ndio Mungu kwetu, wewe ndio Mungu kwetu, wewe ndio Mungu kwetu Baba. Naalika nguvu yako Baba, naalika Roho wako akae ndani yangu Baba, namwalika Roho akae ndani yangu, namwalika Roho wako Baba akae ndani yangu kwa utukufu wako Baba. Asante Baba, asante Mfalme Zumari, pokea sifa na utukufu. Asante Baba, asante ya upendeleo, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu Baba. Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Tembea Baba, tembea, tembea Baba, tembea kwa kanisa lako, tembea kwa kanisa lako, tembea Baba, tembea, tembea, tembea kwa kanisa lako Baba. Asante Baba, asante Bwana majeshi. Tawala katika ibada leo, waguse mabibi na mabwana, waguse watoto. Asante Baba kwa neema yako na nguvu yako. Asante Baba. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Tawala Baba, tawala, tawala, tawala. Asante Mfalme amani, asante Baba ya mwanzo na mwisho. Asante Baba kwa neema yako ya upendeleo. Asante Baba, kaa utulie.
Amina, haleluya. Amina, haleluya.
Leta maiki huku.
Nayo amani ya utawala.
Mpaka sasa mbingu iko tayari kuingia kazini. Ukiwa tofauti na mbingu, usije ukapitwa, kwani mbingu ina maumivu kwa ajili ya ukombozi. Ukipitwa sasa, ni lini utatoka mateka? Kama leo ni ya fainali ya mwisho. Ni wewe kuwa sambamba na Alfa Omega, Zumaridi ya Bwana, ili usipitwe, kwani tunapochakata kazi katika ulimwengu wa roho, ndipo tunakuja na kombe. Kwani kombe hilo linaenda kubeba vitu vyote vya thamani vya uzao wa kwanza. Uthamani wako, kiburi, mvuto na hewa, tunaviweka ndani ya kombe na kuvikabidhi mbele ya mtawala Zumaridi ya Bwana. Kama ukipitwa tusipokuja na uthamani wako, ni nani ambaye atakuthamini? Usikubali kuachwa hata kidogo, ili tubebe uthamani ulioumbiwa na Alfa na Omega, Zumaridi ya Bwana. Ubarikiwe.
I would myself. I would grave on it. I would by myself.
Sasa ndivyo tunavyoenda, ndivyo tunavyoondoka na majeshi yaliyoandaliwa kwa ajili ya kutoa mateka nafsi zote zilizosalia, tukiambatana na Zumaridi ya Bwana.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Usishangae wageni, hiyo ni roho. Roho wa Mungu Baba mwenyewe kakaa humo, kajigawa mara mbili. Mungu Baba, Mungu Baba, si ndio? Jitambulisheni.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, niliyepewa kibali na Zumaridi, mamlaka ya Bwana aliyeibeba dunia na milki zote.
Mimi ni Mungu, ni Mungu. Nimekuja duniani kuambia wale nakuja Mungu, mimi nimekuja, mimi ni Mungu niliyekuja duniani kuja kuikamata dunia. Msinishangae, maana Mungu ninaweza kujigawa kwenye maumbo tofauti tofauti. Amina.
Amina, haleluya, amina. Amina. Amina, haleluya. Amina. Toeni mashaka na wasiwasi, kwani mashaka yatakufanya ushinde kombolewa. Shetani atapitia mahali hapa. Zumaridi hana maigizo.
Sema amina wana mfalme Zumaridi. Sema amina tena wana mfalme Zumaridi. Mpigie makofi mfalme Zumaridi. Piga nderemo, piga makofi mbele za Mungu. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena bwana mfalme Zumaridi. Tukae na Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Naomba kitu cha chini. Hakuna maigizo mahali hapa bwana mfalme. Kama kuna pepo, kama kuna roho wa jini anayekaa ndani ya mwanadamu, basi kuna roho wa Mungu anakaa ndani ya binadamu na kusema na roho zake. Kama kuna maduna, kama kuna makata, kama kuna roho chafu zote zinaweka makao ndani ya mwanadamu na zinamtesa mwanadamu huyo, zinamfunga zikiwa ndani yake. Kama kuna mizimu inakaa ndani ya mwanadamu na inaongea, shetani aliiga mbele za Mungu. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Shetani akitaka kusema na watu anakaa ndani ya mwili wa mganga au wa mchawi, kisha anaongea, anatoa ratiba. Na Mungu akitaka kusema na wanaye anakaa ndani ya mwili, kisha anaongea kwa habari ya roho zake alizoziokoa. Hivyo kuna majemedari, hivyo kuna makerubi, hivyo kuna watakatifu, hivyo kuna malaika, na zote ni roho. Sema amena mwanafalme. Zote ni roho. Kuna malaika. Malaika na wewe akitaka kuongea na wewe lazima atafute mwili akae, kisha seme ambacho Mungu amemtuma. Sema amina mwanafalme. Kuna makerubi ili utambue, kuna makerubi malaika wa vita ili utambue, lazima washuke wakae wajitambulishe. Sema amina mwanafalme. Ukiona hivi, jua katika roho kuna vita kubwa, maana leo ni siku ya mwisho. Ukiona roho zimetapakaa ziko ndani ya miili, jua kwamba leo kuna kazi kubwa kwa ajili yako wewe uliye mateka, uliyetekwa bila kujitambua. Unatembea, unalala, unakula, umetekwa, uko katika mikono ya shetani. Shetani anakupigia mahesabu kukukamata. Kija wa kukukomboa ni yeye aliyekuumba pekee. Yeye pekee aliyekuweka duniani ndiye anajua umetekwa au uko huru. Mwanadamu hautajua kama umetekwa. Yanaweza yakaja mawazo Yako yasiyokuwa mapenzi ya Mungu, wewe ujue umetekwa. Wewe ujue uko mikononi mwa shetani. Yakija mawazo tofauti, mawazo potofu yanaenda kinyume na utaratibu wa Mungu, wewe umetekwa, uko katika mikono ya shetani, ndiye anayekuongoza. Shetani ni roho mwanadamu, na anamfunga mwanadamu katika roho. Shetani habishi hodi, hagongi hodi anapokuja kukuteka. Shetani anakuja kama mwizi, anakukamata. Na Mungu ni roho, Mungu si mwili mwanadamu, ila akitaka kukomboa anatafuta mwili, kisha anakaa anasema na watoto wake. Sema amina mwana mfalme ZumardiNews. Sema amina mwana mfalme ZumardiNews. Hivyo leo ni ibada kuu. Hapa napoongea mbingu zimesimama hivi. Wewe uliye nabii mwambie Mungu akuonyeshe. Hapa navyoongea magavana, malaika mbinguni, watakatifu, waandishi wa habari wa mbinguni wana kamera zao, wanachukua matukio ya siku ya leo ya ukombozi. Kaa tayari, kaa tayari ndani ya roho yako. Huu ukombozi sio wa kimwili mwanadamu, huu ni ukombozi wa kiroho, na mateka ya mwanadamu yanaanzia katika roho, kisha katika mwili mambo yanaharibika. Kumbe umeshatekwa. Mateka yaanzii mwilini, mateka yanaanzia rohoni, katika ulimwengu mwingine usioonekana. Kisha unaanza kuona mambo yanakufa, kisha unaanza kuona magonjwa yanakuandama, kisha unaanza kuona umaskini unakuandama, kisha unaanza kuona mikosi inakuandama, kisha unaanza kuona laana zinakuandama. Kumbe ulishakuwa mateka miaka mingi, upo mikononi mwa shetani, na ndiye anayekuongoza. Kisha unaanza kuchukia, hata una unabii mkubwa kiasi gani, unaanza kuona mzigo kazi ya Mungu. Mwanadamu mwenye roho wa Mungu anaweza kuona mzigo kazi ya Mungu? Mwanadamu mwenye roho wa Mungu ndani anaweza akaichukia kazi ya Mungu? Huyo ni mateka tayari, umetekwa na unatembea umetekwa na uko mikononi mwa shetani. Mwanadamu mwenye roho wa Mungu hawezi akamchukia Mungu. Kuichukia kazi ya Mungu ni sana kumchukia Mungu. Kuchukia ibada ni sana kumchukia Mungu aliyekuumba. Kuchukia ratiba za Mungu ni sana kumchukia Mungu aliyekuumba. Kuchukia mafundisho ni sana kumchukia Mungu aliyekuumba. Hasa anayemchukia Mungu ni shetani, ni nani? Ina maana jichunguze ndani ya roho yako, kama mimi ni mateka au niko huru. Haya nayoyaongea yatazame, jitafakari, ninayo au sina? Kama unayo, wewe ni mateka. Muombe Mungu leo akutolee, akutoe kwenye mateka na uwe huru. Sema amina, mwana mfalme. Aliyelalamikia sadaka, huyo ni mateka. Anayekataa kutoa sadaka, hataki kutoa, na mafundisho nasikia na kutoa hataki, anaona roho nzito ndani yake, roho inakuwa nzito kutoa sadaka. Wewe ni mateka. Hakunaga binadamu asiyetoa sadaka kama Mungu, maana umefungwa na maagano. Utatoa na nini? Utatoa na nini maagano? Wewe Ukombozi, utambue kwamba kumbe mimi ni mateka, maana hili ninalo, hili ninalo, hili ninalo, hili ninalo, ujue mimi ni mateka. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Shetani anamteka mtu katika roho, na usipong'amua utajitokezea kuzimu na jehanamu kama haung'amui. Maana anayeishi ndani yako ni wa kuzimu. Kwa ndipo utakapotokezea. Huna upendo na wenzako, wewe ni mateka. Nakwambia wewe ni mateka. Roho wa Mungu ana upendo na watu wote. Kama una chuki na watu, wewe ni mateka. Sema amina, mwana mfalme. Wewe ni mateka. Umeshinda kukaa rohoni, umeshinda kutafakari, umeshinda kukaa rohoni, wewe ni mateka. Si Mungu akukomboe leo. Ukiona nimefundisha jambo hapa ukachukia, Roho wa Mungu anafundisha, wewe unakunja ngumi ndani ya roho yako, wewe uko salama? Wewe uko salama, umetekwa. Unayechukia maonyo, unayechukia mafundisho, unayechukia, umetekwa. Maana neno ndilo linalomtoa mwanadamu pangoni, linamtoa kule alikofichwa na shetani. Neno linamtoa, na hakuna neno linalokuja mahali hapa la kuangamiza. Neno linalokuja mahali hapa la kumkomboa mwanadamu na kumweka katika mstari wa Mungu. Wewe ni mateka. Ukichukia mafundisho ni mateka. Ukimchukia Zumaridi, ukamchukia wakati ndiye aliyembeba Mungu na hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyo, ukamchukia, shetani ndiye ananichukia mimi. Ukinichukia wewe, una shetani ndani yako, ndiye anayepanga vita na mimi. Sema amina, mwana mfalme. Sema amina, mwana mfalme. Ukiona na kuonea, wewe ni mateka. Mungu hawezi kumwonea mwanaye aliyemuumba kwa mkono wake. Wewe umeshakamatwa. Nisikize kwa makini ili ufunguliwe leo, maana ndizo roho ambazo zinatesa karama yako. Karama imezungukwa na uchafu, karama imezungukwa na giza, imezungukwa na mamiba, inachoma tu karama, inachoma tu mamiba, karama imezungukwa na giza. Baraka unazotamkiwa zimezungukwa na giza. Wewe ni mateka. Nani alijua kama imefichwa? Si unatembea unaishi vizuri, si unalala vizuri, unaamka vizuri. Wewe ulijua ni mateka? Angalia sasa Mungu alivyokufunulia. Shetani ana siri, na kumfunua shetani ni Mungu peke yake tu. Shetani ana siri. Shetani, hakuna mtu mwenye kuitambua siri ya shetani. Tembea na kwambia makanisa, hakuna binadamu wa kuweza kutambua siri ya shetani alivyofunga wanadamu. Anayemtambua ni Mungu pekee, maana ametoka katika mikono ya Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima amtambue, maana ni roho aliyemuumba yeye. Ukiona anahubiri jambo, wewe unasema nimesema mimi, yaani hapo nimesema mimi kabisa. Yeah, ibada gani za kupondwa hivi? Umekufa wewe. Wewe hapo mwanzo palikuwepo neno, na neno likiwa ni Mungu. Bila neno wewe utaishije mwanadamu? Bila neno utaishije? Bila neno utatoboa? Bila neno utamwona Mungu? Bila neno utaingia mbinguni? Sasa anayechukia neno ndani yako ni shetani. Mwambie Mungu, toa shetani ndani yangu. Hata ukikemewa dhambi hadharani, Je, ukiaje ukemewa ukafa ukatokezea jehanamu? Si bora ungekemewa ukabadilika? Shetani anang'olewa hadharani mbele za kanisa. Kuna siri kwa Mungu ni kufichua ili roho ya Mungu ipone. Kama utapona, utapona wengine. Bora kipi? Bora jehanamu au bora jehanamu au bora mbinguni? Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Inama sasa. Inama. Tabia yako ikisemwa usianze wewe. Tabia yako ikisemwa ina maana haipendezi Mungu. Una tabia ya uongo ikisemwa haipendezi Mungu. Una tabia ya uzinzi ikisemwa inatakiwa itolewe ili roho Mungu akae ndani yako. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Ibada za kusema, ibada za kusema, ibada za kusema, nisiposema napolea wapi? Limekuja neno ili useme, uchafu kutoke, neno akae. Sema amina Bwana Mfalme. Mtu anayechukia ibada katekwa. Anayechukia neno umetekwa, umetekwa. Hatukijipa haki, umetekwa. Umetekwa. Unatembea kibindoni, umeshikwa. Neno unaweza kulichukia neno. Neno limefanya hata Roho ameshuka amekaa ndani ya mwili huu. Neno limefanya hata Mungu anashuka anaongea duniani ndani ya wanadamu. Neno limefanya hata watu tukapata makerubi wa kutupigania. Nisingetoa neno, kerubi angeshukia wapi? Neno limeshusha hata roho wa kusoma shida zako. Anaingia ndani ya mwili, anatulia, anaisoma shida yako, kwa sababu yule mtu amekula neno. Sema amina Bwana Mfalme. Jichunguze. Shetani ni roho. Ukiona umenichukia mimi, shetani huyo tena amepanga vizuri sana ndani yako. Ukichukia mafundisho nayonya hapa, ukachukia, ukanibeba, ukalala usiku kucha unatafakari yale ambayo umefundishwa hapa, unatafakari kwa ubaya, kwa kuona nimeonewa, wewe umekamatwa, umetekwa na shetani, umetekwa. Kila mtu ajichunguze, mimi yangu ni ipi, kabla tujaingia angani kwa habari ya ukombozi, ili uanze kuitoa wewe mwenyewe. Toa, toa kabisa hizo roho ndani yako, ili umwone Mungu na karama zako zipate pumzi ya uhai. Sema amina Bwana Mfalme. Utumishi kitu gani? Ni sana kusema Mungu kitu gani aliyekuumba, wakati maisha yako yote unamtegemea Mungu. Hatua yako ya kwanza ya pili unamtegemea Mungu. Mungu akinyamaza hautembei. Mungu akinyamaza huwezi kunitazama ukaniangalia ukaniona. Utumishi kitu gani? Mungu kitu gani? Mwili wa kwake, macho ulionao ya kwake, moyo wa kwake, maini ya kwake, pua ya kwake, hewa unapumua ya kwake. Halafu unasema Mungu kitu gani? Wewe ni wewe. Si umetekwa? Umetekwa. Huwezi kumchukia Mungu kama uko salama. Kuna roho mbili tu duniani. Kuna roho ya kuzimu na roho ya mbinguni. Roho ya kuzimu ikishakaa ndani yako inaanza ibada, inaanza marumbano, inakataa ibada, inakataa neno, inakataa mtumishi, inaona kazi kutumika ni kazi, inaona si nani shetani huyo. Sisi tunafanya kazi masaa 24, tunalala masaa mawili tu. Mengine yote ni kazi, kazi. Kazi, mtu kwenye simu kazi. Kwa mtu kuomba tunaomba, kuja kukuhudumia tunahudumia. Na ni kila siku, Jumamosi mpaka Jumamosi, Jumapili mpaka Jumapili, Jumatatu mpaka Jumatatu. Huna hata muda kusuka nywele za ndani. Sema.
Amina mwana mfalme. Mbingu sio lele mama. Kuona mbingu sio lele mama. Yuko mpinzani ambaye hataki watu wakaurithi ufalme. Yuko adui ambaye hataki mwanadamu aende katika ufalme. Yuko ibilisi ambaye hataki Mungu akuchukue, anataka ukasherekee naye katika ziwa liwakalo moto. Kwa hiyo anaamsha vita, anaamsha vita, anakuwekea leo, unazipokea, zinaishi ndani yako. Umezipokea, zitakuyumbisha, zitakupelekesha, zitakuyumbisha. Sema amina mwana mfalme. Kila moja tathmini, usijipe haki. Na kuambia haki itakung'oa katika imani ya Mungu wa kweli. Haki itakung'oa. Mungu hana hasara. Mungu hana hasara. Mwenye hasara ni mwanadamu. Mungu hana hasara. Hasara ni kwako. Mungu dunia yote ni yake. Hana hasara Mungu. Ulimwengu wote wake. Hana hasara. Hasara ni kwako. Kuliwa nyama utaliwa wewe. Jehanamu utakwenda wewe. Atakayeumia ni wewe. Atakayelia na moto wa milele ni wewe. Hasa ana hasara Mungu? Hana hasara. Kubali mafundisho, kubali maelekezo, kubali maonyo, kubali, kubali, nyenyekea, shuka chini ya mkono wa Mungu. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Yesu alisema hivi, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Yesu huyo, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mtoto gani? Mtoto yupi ambaye Yesu alimwongelea? Wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mtoto ni yule mtu mzima, hata una mvi, hata una ndevu, hata una kipara, unajishusha kila kinachokuja kwa Mungu, jambo lote unashuka, unanyenyekea, unakuwa kama mtoto. Wewe ndio utaenda katika ufalme. Lakini unajikuza, unajipandisha, unajikuza, ukiambia hivi nimeonewa, ukiambia hivi nimeonewa, ukiambia hivi nimeonewa, wewe mbingu sio yako. Wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao, wala msiwazuie. Mtu anayenyenyekea, mtoto mdogo, ukimwambia mtoto mdogo wa miaka miwili mitatu, ukimwambia kitu anafanya. Akiambia fagia hapa anafanya. Fanya akili ya kitoto, fanya anafanya. Fanya fagia anafagia, deki anadeki. Osha bana. Kila utakachomwambia, kwa sababu ana akili ya kitoto, atafanya. Kuna mtu ambaye anaandaliwa kwenda mbinguni. Mtu anayeandaliwa kwenda mbinguni anatakiwa awe na roho kama ya mtoto, ya kushuka na kukubali kuelekezwa. Hapo ndipo ataurithi ufalme wa Mungu. Hapo ndipo atamuona Mungu, ataziona baraka. Kama ana karama, karama yake itakuwa na uhai, na ufalme wa Mungu atauona, kwa sababu anakubali kuelekezwa. Amekuwa kama mtoto mdogo, kama mtoto mdogo, akiambiwa tamko hili anafuata, tamko hili anafuata, tamko hili anafuata, tamko, anatembea katikati ya nyayo za Mungu. Lakini mkaidi, kiburi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mbingu sio yake, mbingu sio yake. Sasa wote hapa tumekalishwa hapa, tunaitaka mbingu. Hakuna anayetaka moto hapa. Anayetaka moto nyosha mkono. Anayetaka kugeuka kuwa ukuni wa milele nyosha mkono, kwamba mimi nataka moto, nyosha mkono.
Kuongozwa ili upate kumwona Mungu. Kubali kuongozwa. Usijifanye ni mkubwa, mkubwa ni Mungu. Usijifanye unajua, anayejua ni Mungu. Hakuna mwanadamu ajuae, na ndio maana Mungu anakalisha mwanadamu na kumwelekeza na kumfundisha afuate matakwa ya Mungu, na yawe nyuma, Mungu awe mbele. Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina Bwana Mfalme. Kwa maana Mungu tangu mwanzo alitafuta miili, kisha akakaa ndani ya miili ili kuwafundisha wanadamu, akiwa yeye ndani ya mwili wa mwanadamu, ili mwanadamu amfundishe. Sasa wewe ukitaka kumfundisha aliye na Mungu, utatoboa wewe, utaurithi ufalme, utamtumikia Mungu, utainamia na mataifa wewe. Taifa gani itainama kwako wakati wewe hujainama kwa Mungu? Taifa gani litainama kwako wakati wewe hujainama kwa Mungu? Taifa gani litashuka kwako wakati wewe hujashuka kwa Mungu? Taifa gani? Taifa gani litashuka kwako wakati wewe haujashuka kwa Mungu? Shuka kwanza, kisha mataifa washuke. Shuka kwa Mungu, kisha mataifa yashuke kwako. Teremka. Wewe ni binadamu, hakuna binadamu anayemzidi Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu akampa ukomo, alimpa ukomo hata kufikiri na kuwaza, aliweka ukomo, ila Mungu ndiye ana mapana na marefu ya kufikiri juu ya mwanadamu kumkomboa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.